This is a surprise to everyone watching this video, na hata mwenye haja watch hii video bado itakuwa surprise kwake, 'cause guys, ni nani angejua that one day this girl ata host such a big event place kama hiyo? Aish, enyewe baraka zako ni zako, na kama ni zako, zimeandikwa ni zako, my friend, hakuna mtu anaweza zichukua. And let me tell you guys, the day is here, the big day is here. It's like ishafika already and everyone is, yani ushaikaribishiwa food and unauliza hata itafikaje kwa hii mdomo, mate imejaa kwa mdomo. Like everyone is salivating for this day 'cause it's a special day. It's a day where baby atapatana na kila fan wake. And nitawaambia hiyo event itakuwa, nitawaambia venue place itakuwa ina take place and kuna reasons as to why baby aliamua host ile hiyo event ikue hiyo place, 'cause pia alikuwa anataka like interact na mafans wake. Let me tell you guys, out here kuna watu baby anapendwa ile genuinely, and ni sababu mingi zinafanyanga like everyone anampenda. Yo guys, mtanielewa, sometimes unasikia sauti na it's like nafungana and yo, what is happening? But anyway, yo guys, mnajua that birthday ya baby inafika. It's like imefika guys, by the way. It's only how many days? Is it 7 days to go? Yes, 7 days to go. And event itakuwa pale Afro Sayari and Team Baby wako ready, like wako ready. Hata wanauliza siku itafika lini. Like ile kitu wanataka, they want to go meet baby, waongee na yeye, wamuhug and everything. Unajua you guys, kupendwa na watu hiyo design baby amependwa na fans wake si kawaida na si rahisi. Si rahisi, I'm telling you. And hiyo ndio kitu ilifanya ende host ile event pale. Pale kuna space. Pale fans wake wakikuja wata make sure wamepatana na baby. One on one, watamhug, wata celebrate pamoja. Like huyu msichana ni msichana na value fans wake, and hiyo nao naweza kubaliana na from day one. Baby hiyo baby kitu yake ya kwanza kwa it's like ana appreciate to fans wake. Juu anajua ile place wamemtoa na bado hawajawahi muachilia, wako na yeye bamba to bamba. Akienda hivi wanamwambia baby, a a, piga kona, usiende hivi. Si rahisi mtu kupendwa. Huku kuna macelebs wakubwa, kuna wenye hata hawajai host any event, hata wacha hata events, birthday, ati apatane hivi na fans wake. That's why nawaambia si kawaida. Yes. Na kupendwa na watu hivyo genuinely venye baby. Guys, kuna sababu zenye zinafanya watu wanapenda baby venye wamempenda. Na kitu ya kwanza guys, wacha tuanze na hii. Na hii ni kweli. Yaani baby kwa tu mreal. Huyu msichana si mtu wa kufake. And na pia zile vitu, yani hiyo ndio kitu ilifanya watu like, mtu kama ako real, it means that hata wewe kwako ni rahisi like kufuata nyayo zake na ufike mahali amefika. Unajua mtu wako kufake fake atakupeleka hivi uende upate like kama ni gari hata ikuwa yake, so anatudanganya na atametia bidii, kumbe si bidii yake. So ukiona vitu kama hizi una give up, like, hakuna mtu anapenda hypocrisy. Sisi wote we don't like hypocrites. And that's why unaona watu wengi, 'cause baby hafakingi kitu, anaichapanga hivyo roho, mpende msipende, na yeye ajali. As long as kuna watu wanabambika na kitu anafanya, yeye anafanya. And guys, nilikuwa nawaambia that kuna sababu zilifanya host ile event pale. Kitu ya kwanza ilikuwa nataka at least apatane na fans wake, wa interact one on one, waagiane, waongee 1 2 3. And cause kuna watu wengi huku kwa mtandao hawajaipatana na baby, and Most of them wako like, "Baby, tunataka tukumeet, baby, event." That's why hata ukienda kwa TikTok everyone is like, "Hey, hii siku ifike, hii siku ifike, tuende tupatane na baby." Like kila mtu tu ako willing kufika. Hata wengine ni vile tuko mbali, tungeenda. By the way, tungefika. Yeah, tungeenda by the way guys, let me tell you. Ni venye sisi tuko tutavuka like three counties ndo tufike kwenye huko kwenye tutafika. But tuko na wao. Wakipost tutawatch, wakifanya nini tutawatch. Hata wenye wako USA huko wapi wapi, wenye wana support baby, tuko na wao na lazima tutashuhudia the event, na najua itakuwa moto sana. Yes. And pia another thing as to why baby aliamua kuhost ile event ile place. Another thing is, alikuwa anataka kuifanyia kuwa simple, aonyeshe like other celebrities that unaweza pata na fans wako, unaweza pia kupata na fans wako ni kuonyesha that yani unaweza nyenyekea, unaweza si kila wakati fans wakikuona tu ama wakisikia jina lako wanaona like uko above them. No. Baby hakuna siku ajaijipeleka juu like ati atuonyeshe mi niko juu yenu, hamjui, kwani hamuoni, hamnitambui. But ye ameamua ku remain at the same level na fans wake. So hata fan ako like ako open kusema anything. Kama ana feel kitu inamfinya ama kama ana feel baby hapa amekosea, ataongea. But kama mtu amejieka huku juu, hata wewe mwenyewe unaogopa na kucomment, cause maybe unaweza comment urudishiwe vibaya. Baby si mtu wa kutusi mtu. In fact, ukimwambia kitu anaangalia ile kitu akiona ya yenyewe hii kitu ina make sense, atafanya vile umesema. And that's why hiyo ndio kitu ile imefanya huyu msichana afike hii level amefika akiwa tu na wale mafans wake walianza pamoja. Unajua kuna mtu anaanzanga na mafans mwanzo, but kitambo afike nusu, wengine washa drop. Amepata wengine round 2, round 2 tambo ijae washa drop. But for baby wenye alianza na wao au wenye alianza na wao wamevuta wengine wakakuwa wengi, and that's why hata bibi ana feel like akifanyia hii event kwa place kidogo, like atakuwa amekosea wengine. Guys, muliona wapi ya birthday ufanywa by the way, but muliona wapi mtu mwenye ana host event kama ile tu juu ya tu apatane tu na fans wake? Imagine, muliona wapi? This one is unique. Hii ni unique, and that's why tunasemanga that Dem wa Facebook is a unique girl. This girl is, yani naweza sema ako tofauti na wengine, ma celebs wengine. Huyu amekuja akatuonyesha that kukuwa celeb haimaanishi ati sisi tukilala kwa mattress ya kawaida wewe unalala kwa mattress hapo hiyo unalalia ndio pia yanalalia. Guys, kukuwa celeb haimaanishi wewe ni prezo. Unajua guys, najaribigi, yani napiganga hesabu. Bibi alitoka wapi? Wenye wengine wanasemanga, walikuwa wanasema ati atarudi, but hadi wale hawajairudi. Na hao watu wenye walikuwa wanasema, "Oh, bibi atarudi Kayole," like sasa hii ndo wanakaa wenda wazimu. Cause right now guys, hakuna kurudi nyuma. Forward ever, backwards never. Baby anaenda akienda. Baby anasonga akisonga. Let me tell you. Na mtashangaa sana kwa ile event. Mtakuwa surprised because najua kule kutakuwa na kuna watu watafika pale and everyone will be like, "Hapana. Mbona hatukuwa na habari?" You just chill and wait because Baby Obinna au ni watu wa masurprise. Ehe. Baby as you host ile event pale and then kukose tu yani. Anyways, may God bless this girl, may God bless Obinna pia, hatuwezi msahau. And yeah, mambo ni mingi, mambo ni mingi guys. Na ametoka mbali, amevumilia hiyo matusi yote mpaka saa hii, like, building yourself Kutoka chini hadi place Baby amefika si rahisi. Amekapitia. Yeah, so wadau, hivyo ndo mambo iko. Hiyo siku itakuwa live live, na najua timu wa BBB tuko ready. Tunangoja tu ile siku, tunauliza itafika lini, eh? Tunangoja itafika. Imagine hata watu wengi kitu wanataka tu ni kupatana na Baby, imagine. Unajua kuna wale washai meet Baby, wengine hatujai meet, tunamuonanga huku and mna feel wenye ako na roho fiti, una feel like hey, tutapatana na Baby lini? But I hope kama uko around, make sure umefika. Wenye tuko mbali kama mimi, watu wako America, huko ma USA, Canada, nini nini. Wadau, tusikue, siku moja tu itafika, siku itafika. But tuendelee kumsupport, tuendelee kuwa support by the way. Both Obinna, ni team Obi Baby wote. Cause pia siku na wengine team Obi Baby wote wako huko. Fans wa Obinna, fans wa Baby. Moso wale watu wana supporting Baby na pia wana support Obinna, wote watafika pale. Hapa tulisema hakuna kuchagua by the way. Na kuna kitu tulisema that by the way guys, if you feel like unataka kusupport Obinna and utaki kusupport Baby, hata ukiona mtu amepost video ya Obinna na umpendi ama ya Baby na umpendi, usijaribu hata usithubutu kuiclick watch. You just uwe tafuta kwingine watch. Hakuna haja ulete negativity kwa comment section, si ndio? Yes. No one is a saint. So usianze kuona mtu mwingine akiwa mchafu, jui nini nini. Angalia kwanza zile vitu amefanya mzuri mzuri. Wacha kufocus on negativity, sijui vitu mbaya mbaya. It's like ni kama wewe ukoseangi, si ndio? Yeah. Tu chill, tungoje siku, tuone vile kutaenda, na najua itakuwa siku ingine ya kubamba sana, ingine ya kufurahisha. Imagine a whole celebrity akinyenyekea tu wake, yani kije ample tu apatane na fans wake. Guys, si rahisi na si kawaida by the way. Ni ngumu sana kupata mtu akifanya kitu kama ile, ati akisema that hiyo yote hii ninataka tu nipate na fans wangu. Yani anaweka kwanza ile ingekuwa siku yake ya muhimu sana kwa life yake, anaisongesha kidogo, anaweka fans pale wakuja wakuwe pamoja. Who does that? This girl ni tofauti sana na wengine, and that's why pia God na yeye anaendelea kumsupport, because pia anaona ile kitu anafanyia watu na yeye God anambless. So guys, that is it on 16th pale Afro Sayari. If you ready, if you free, ama unaweza fika pale, make sure umefika. Let's support our girl, let's celebrate together. And yes, so let me know what you think and make sure you subscribe if you haven't subscribed. Like this video and share, turn the notification bell for more videos so that any moment I post, YouTube will notify you. Tupatane wadau, ama nyingine tuseme zingine kwa comment section, ndio? Bye bye.